Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendelea kutekeleza azma yake ya kutoa huduma bora na kuboresha maisha ya Watanzania. Katika kuboresha hali zao za kiuchumi, serikali inatekeleza kwa vitendo azma ya kukuza uchumi na kuongeza ajira kwa wananchi kwa kuwezesha kuwakopesha mitaji wafanyabiashara wadogo na wakati ili waweze kujiinua kimaisha. Ndugu wananchi, serikali imetangaza kurudisha utaratibu wa utoaji wa mikopo ya 10% itokanayo na mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Baada ya kusitisha utaratibu huo mwaka jana Aprili, halmashauri ya jiji la Arusha inatarajia kutoa kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 233.9 ambazo ziko tayari kwenye akaunti kwa ajili ya kuwagawia wanawake, vijana na wenye ulemavu. Ndugu zangu, Rais ametupa mkopo huu, lakini mambo aliyotuambia tuwaambie wananchi. Moja ni kwamba hii fursa lazima wananchi wote waijue. Ndivyo leo tumekuja kueleza. Lakini fursa hii ni ya kila mwananchi. Na kule nimeanza kusikia vishoka wapo wanaanza kupita pita kuwahadaa na kuwadanganya kwamba eti tupe 500,000, sijui uone kadi gani ndio upate mkopo. Huo ni utapeli. Na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba mtu yoyote atakayetumia jina la kwangu mie au la mkurugenzi au la kiongozi yoyote yule kuwatapeli wananchi kwa misingi ya kupata mkopo, tuleteeni tumkamate. Mikopo hii ni bure, hakuna hata senti moja utakayopewa. Kwa hiyo ndugu zangu, niendelee kuwasihi sana, mchangamkie fursa hii. Tunataka wananchi wa Arusha mfanye biashara zenye viwango. Leo hii tunaleta mkopo. Sitarajii kuona wananchi wanaendelea kuwa na biashara duni. Sitarajii kuona wananchi wa Arusha wanaendelea kupanga vitu chini. Tunataka hata wamachinga wale wachangamkie fursa, wajikusanye. Wajikusanye watano wangapi, wafungue hata kibanda au frame, watafute kitu cha kufanya, wapewe mkopo. Huu ndio uwezeshaji tunautaka. Sisi hatutaki maneno kuambia fanya hivi fanya hivi wakati humwezeshi. Tumeleta uwezeshaji, tunataka mji wetu uwe wa standard. Mimi sitaki tena kuona watu mnajipanga panga huku, hapana. Fursa hii, we machinga, bodaboda, dereva daladala, kila mtu itamgusa. Mtapewa maelezo ya kutosha, maelezo ya kina, muone namna gani mtakavyoweza kunufaika na mkopo huu. Ndugu zangu, ndugu wananchi, naomba wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu niwakumbushe kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wote kwenda kuboresha taarifa zenu kwenye daftari la wapiga kura ili muweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini niwaombe wananchi wote wenye mapenzi mema na wenye sifa njema ndani ya jamii mjitokeze kugombea nafasi za uongozi kwenye serikali za mitaa. Mara nyingi tunapata viongozi waovu, viongozi wabaya, kwa sababu viongozi wema hawamjitokezi. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote, tunahitaji viongozi wa kutusaidia kwenye mtaa wetu. Kama mnamuona mtu ana sifa ya kugombea, tunaomba mumshawishi agombee, atuletee maendeleo. Tumechoka kusikia kwamba kuna viongozi ambao wanaumiza wananchi. Ni kipindi chenu sasa cha kutafakari na kuona namna gani ya kuchagua viongozi wema.
ST Bongo, nyumbani kwanza.